Hapo zamani palisemwa kwamba alilmu thalathatu ashbar, elimu ni shubiri tatu. Shubiri ni kipimo kama hicho shubiri. Kwa hiyo shubiri tatu ndio elimu. Jalia na shubiri tatu. Man dakhala fi shibiri al-awwal takabbara, atakayeingia katika shibiri moja ya kwanza akapata elimu shibiri moja tu, anakuwa na kibri. Hakuna mtu kama yeye, si mchezo mtu huyo, kwa sababu ana shibiri moja. Waman dakhala fi shibiri thani tawadha, atakayeingia katika shibiri ya pili anakuwa mnyenyekevu akipata shibiri mbili za elimu. Waman dakhala fi shibiri athalith, atakayeingia katika shibiri ya tatu, alima annahu la ya'lamu, atajua kwamba yeye hajui. Angalia huko ya tatu ndo unajijua kwamba hujui. Unaona masafa yalivyokuwa marefu. Kwa hiyo kuna hatari huenda watu wengi wakajijua kwamba wanajua. Hatari iliyopo. Na wakati wowote katika mambo ya kusoma ilmu ukijijua kwamba unajua basi ndo hujui. Yani ukishasema hivyo ndo hujui hapo sasa. Kwa hiyo tuweni wasikivu, tuweni wapole, watu tuhudhurie katika durusi za Ahlus Sunna, tuqaid maalumat sisi na familia zetu, mabadiliko, tumuombe Allah taufiki, kwa sababu hakuna kitu kitatufaa sisi katika hii dini na hii sunna isipokuwa ni kubadilika na kuwa wa kweli katika dini. Basi umejulikana, hukujulikana, una msikiti mzuri, huna msikiti, wala usipate tabu ya kugombana na mtu. Lakini soma lillah, muabudu Allah, rekebisha ibada zako, itikadi, miamala yako, ukafa ukakutana na Mola wako katika hali hiyo, hata kama watu hawakujui, kwa sababu lengo si hilo.